Uwe Kivumbi Tifu.
Uruguja.
Naam kaka.
Mbona umekaa uelekeleke umemchomchom? Na wewe hizi pombe zitakumaliza hizi wewe. Haba za hapa.
Ah, kaka bwana. Bwana hapa kidogo kuna matatizo yametokea. Kusema kweli huku nyuma ametokea mambo. Mambo mengi yametokea. Lakini kwa sababu wewe umerudi imekuwa vizuri sana. Ehe. Mama Sabina bwana hapa kaondoka na mwanawe.
Wameondoka? Wewe alipofanya safari kutoka hapo wewe ulikuwa wapi?
Ah, mimi nilikuwa ndani nimelala, siku hiyo ndani nimelala nasikia tu kukuru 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 kukuru. Sijajua kitu chochote kinachoendelea. Sasa sijajua kama nilikuwa naota au kweli. Lakini nashangaa kwa mbali nachungulia dirishani, naona watu wanaondoka, wanaishaishia kwa wawili, wanatokomea tokomea tu, hao wanaondoka. Sikaa sijaelewa wale watu wanaondoka wapi?
Ndio.
Wale watu wametoka humu ndani kwangu au wametoka sehemu nyingine tofauti?
Ndio.
Basi kwa mka asubuhi naita shemeji, shemeji, we Sabina, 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 naona kimya. Jii totolo. Kumbe ndio wameondoka bwana.
Kisa na mkasa, kwa nini watoroke?
Mimi ninachojua kabisa kuna siku alikuwa anaongelea kwamba yule Sabina kumbe sio mwanao.
Umesikia kabisa mwenye masikio masikio wako hii?
Eh, sio mwanao Sabina. Kumbe Sabina yule mtoto wa mzee Toboa. Na naamini hiyo ndio sababu kubwa yule kuondoka. Kaondoka kwa sababu ya kuficha aibu na akajua wewe ukigundua litakuwa balaa.
Unajua haya mambo kwangu mimi yanazidi kunichanganya kwa sababu yule mtoto mimi nimpata hasara. Unajua wewe? Ndivyo nilivyomlea yule. Anakuja hapa, wewe mtu wangu, si mjangu, si mtu wangu mimi. Wa Makonde ni mtu wangu maana yake mume wake. Yaani mimi mume wangu ananizingua. Ah, wa Makonde unajua si watu hao.
Ndio, japokuwa sio wote.
Ah, pumbavu wewe usete unani bwana. Mimi nawajua hawa.
Ah, karibu Zakia.
Aya, asante, ndo nimekuja hapa. Unaendeleaje?
Sema kweli mimi si jambo. Na si jambo kabisa. Kwanza siumwi.
Kwa hiyo umemdanganya kakaangu unaumwa ili mimi nije hapa.
Huo ni ujanja tu. Unajua mjini lazima mtu uwe mjanja. Unaona? Mimi nimefanya hivyo lengo kubwa wewe uje. Sio kama sitaki kwenda baharini, nikopo nahitaji kwenda baharini, lakini nikapiga mahesabu nifanyeje. Ndio maana nikamwambia mimi naumwa, afu muite sister wako ili aje kuniona na kunikorogea uji. Lakini kweli ombi langu limefanikiwa.
Yaani kwa umemwacha kakaangu aende baharini kule peke yake, wewe umekuja hapa umekaa hapa unalala, una enjoy, si ndio?
Sasa unajua mimi nimekuita na jambo gani?
Eh, ndio nakusikiliza, endelea.
Lengo kubwa ni kuambia yaliyokuwa ndani ya moyo wangu. Mimi nakupenda.
Umesikia bwana? Kumbe mimi ngalama mtoto yule mimlea kwa njia moja yule ananiogopea mimi mtu wangu mipa mimi bwana haramu na arabu kumjalana yule mwanamke. Yule kumbe mtoto wa toboto.
Na ndio maana yule mzee alikuwa chezi mbali hapa. Eh, kaka, yule mzee alikuwa chezi mbali hapa.
Haya, ndio unasema leo sasa hivi. Wewe hivi hizi pombe hizi wewe zile kuoficha zile mpumbavu wewe. Unapata rushwa rushwa unalewa mambo yote unajua haya. Unajua mimi ndio kufumua mimi hapa.
Hapana kaka, mimi utakuwa unanionea tu, na ndio maana wema wangu mimi utakuwa unanipoza mimi mwana bwana, nikwambia ukweli. Mimi mwenzio katika mambo hayo yote yanayotokea tokea hayo, mimi sijui chochote mwenzako kaka.
Ni bwana.
Ii, utakuwa unanionea tu.
Hapa mimi napata picha mbingine kabisa naelewa. Yule ndio maana mimi kanifukuza mimi kwake na batola hiyo nyama yule utakuniua kumbe kisa na mkasa huyu.
Sasa kumbe nini? Ndio maana kutoa roho. Na mtoto sio damu yetu, kumbe mtoto sio damu yetu, kumbe ulikuwa unalea siku zote unahangaika kukurukia ukijua kama mtoto mwanao, kumbe mtoto sio mwanao.
Sasa angesema tu kama mimi bwana wewe, kwani tatizo liko wapi? Sasa sikiliza hilo somo kwako wewe.
Na wewe ndio iliwefunza kwako vile vile.
Ah, sasa mimi amenikuta mimi kaka na usiende ujinga.
Sasa nashukuru kaka kwa kuniambia, lakini mimi nimejifunza kupitia kwako.
Si ndio maana yake?
Eh.
Angalia sasa.
Da.
Uache pombe na punguza uwe makini. Mimi nilikuwa silewi, lakini mpate mwanamke akanitia kamba hivi hivi. Wewe mwanangu, kumbe si mwanangu mimi.
Kumbe kuna baadhi ya wanawake wabaya eh?
Oho. Wewe wasema hiyo wasema kurumuka na pikoja. Wamakodi hao. Kuwa utayaona. Sasa mambo yenyewe ndio haya kaka yako amenikuta hii si haya aibu hii. Unajua mimi mdogo wangu nimehuzunika.
Basi bwana kaka, ndio hivyo.
Unakuta wapi? Kaa hapa. Pumbavu wewe.
He, kaka. Yaani bila aibu hata kufumba macho. Unaniambia kabisa nakupenda.
Nakupenda. Lengo kubwa sio kukuchezea. Nahitaji uwe mke wangu. Na ukikubali hata leo hii mimi itabidi nimtafute mshenga Nimwagize kwa wazazi wako. Ili swala hili nataka liwe faster, kwa sababu hapa katika mtaani kwetu wewe ndio msichana ambaye nimekuona chaguo la moyo wangu. Sio kama wasichana wengine hawapo. Wasichana wapo wengi sana, lakini wewe umetulia.
Laiti ningejua kama unaniitia maswala haya nisingekuja.
Kwa hiyo ina maana maneno haya ambayo ninayozungumza kwako ni mabaya?
Haijalishi liwe baya liwe zuri, lakini nasubiri kakangu akirudi, lazima nitamfikishia ujumbe. Umemwacha kaenda baharini kule peke yake, wewe umekuja hapa umelala, na lazima nimwambie. Subiri arudi.
Sasa hebu tulia basi hapa. Hatujamaliza mazungumzo.
Niache.
Tutakubali tu wewe. Mdogo mdogo.
Kaka. Kaka mbona unachelewesha bwana?
Wewe kuja.
Ah.
Nawe. Unakimbilia wapi?
Wewe tangu saa zile mnigandisha tu hapa mimi nataka niende katika mambo yangu sasa hizi bwana.
Mambo yako ya mambo gani wewe mjinga wewe?
Basi. Bakola na macho.
Bakola na macho. Wewe mwasodo akili yako yote basi akili yenyewe pombe tu hiyo.
Ah, sawa kaka.
Mimi nakutegemea sana unajua.
Basi kaka tufanye maisha. Maana usimseme mtu kama mtoto mkubwa unamsema kama mtoto mdogo.
Mimi nakwambia jambo lenye maana unajua Guluguja. Wewe mimi mdogo wangu wewe. Sawa bwana?
Ndio.
Yaani wewe pombe hizi unazotegemea unazotekeza humu ndani utakufa peke yako wewe.
Aswa?
Yule mwanadamu sasa alishatoroka hapa.
Eh.
Sikatoroka yule.
Katoroka yule.
Sasa hakuna lichonikomoa mimi. Kwa taarifa yako sasa naleta chuma kipya.
We.
Eh.
Safi kabisa.
Mke akuanza kunisaidia mimi na wewe akakuenzi wewe akakulea hapa. Eh.
Mwanangu leo kakuwa mwanamkiwa. Wangoloko Joni mwanangu mwanangu.
Hivyo hivyo.
Dawa ya moto moto.
Mule mule.
Safi kabisa.
Umeelewa bwana?
Eh bwana nakukubali sana kaka.
Kukuacha peke yako hapo unaweza kufa peke yako ndani.
Eh.
Nyumba kubwa hiyo wewe.
Kabisa kabisa.
Umeelewa bwana?
Naweza kukauka humu.
Yes.
Vipi uko unafanya nini?
Kaka Mwachalika, ulioyaongea yote nimesikia.
Haya, nimeongea nini mimi baya? Au kwa kuwa mimi nataka niunganishe undugu, nioe. Kwangu ni baya hilo?
Kaka, hivi wewe hujui kama sisi na wale ni ndugu?
Nafahamu sana hawa. Kweli ni familia moja, lakini sio ndugu kusema labda ukoo mmoja. Watu wanaoana shangazi na mjomba, sembuse sisi wale, kwa sababu tumezoeana hapa, tumeunga undugu. Sasa mimi nataka niunganishe undugu uwe ni mmoja. Kwani nikimwoa yule pale, Mwenyezi Mungu katujalia tumpate watoto, si ndio ndugu nakuwa?
Maana kuna dharura, kuna la usiku, unaweza kukamata tumbo alafu unakauka huko, au watu hakuna kusaidia, wanakuta nzi tu wametanda katika dirisha. Kumbe ndani kuna mzoga. Lakini wawili ni wawili.
Ndio hivyo manake.
Kaka, kusema kweli umesema ukweli. Umenisaidia sana.
Mimi nakwambia hivyo. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa mdogo wangu nimekuambia uningoje, nimekupa ujumbe huo.
Ndio.
Sawa bwana.
Unajua mimi nashangaa nyinyi madereva malori hela mnazo. Na nyinyi hamna shida yote kwa sababu wewe ukitoka na huko mikaa, mindizi, mi nini mpaka watu wanaona donge. Nashangaa kitu cha mkimiza cha ndimu, sijui kitu gani, bizi gani shetani tukamkumba yule na laana yake. Ah, paka kukomoa.
Sawa bwana. Sasa nisikilize. Hapa kilichobakia. Kwa pochi yangu nimeacha ndani lakini nakuja.
Sasa mambo gani?
Ngoja. Tulia basi. Kutulia. Sawa bwana.
Sawa kaka.
Nakuta tena hapo hapo.
Hamna shida. Haya poa kaka. Haya. Sasa huyu atakayekuja atakuwa na moyo kama wa yule Makonde au naye atakuwa na moyo tofauti? Maana akaja mtu mwingine kumbe ana moyo wa mkono wa birika au ana moyo wa mkono wa kikombe. Bora aje na moyo wa mkono wa ndoo. Hapo tutaenda sawa.
Nahisi sasa umejisaulisha. Tumecheza toka wadogo sisi na wale, kabla wazazi wetu hawajafa. Umesahau?
Sasa kwa hiyo mimi nifanyeje? Ina maana kwangu mimi naona nafanya jambo sahihi, kumbe sio sahihi.
Ninachokitaka toka haraka kamwombe msamaha Zakia.
Basi mimi subiri nimuwahi kabla hajamwambia kaka yake.
Kwenye hisia za mapenzi nahisi naonewa, nampenda stahili kwa nami, penzi lake linaniumbisha kama nimelewa.
Fanya haraka kaka.
Nasema kweli na sioni sisikii, ila desturi nazo ndo zinagoma mikuwa naye, hasira na wivu ninao napomwona na wengine.
Yaani sio maisha kabisa. Sababu unajua kabisa kaka wewe ni dereva na dereva mzuri. Unakwenda Kongo, unarudi, unakwenda wapi, unarudi. Mimi nipo tu nazagaa hapa mtaani nazalaulika. Na isitoshe mimi naona baadhi ya madereva wanawachukua ndugu zao ili kuweza kuwapa ujuzi. Na hata hivyo kuna dharura zile safari za mbali. Unaweza ukashikwa na tumbo njiani. Hivi kweli unathamini watu baki unaniacha mimi ndugu yako?
Nikwambie kitu. Yaani wewe unazungumza yote ni sawa sawa. Ni haki yako ya msingi kuzungumza hivyo. Kinachokuponza wewe ni pombe. Pombe zimekuzidi mno mdogo wangu. Yaani mimi ninajua kabisa wewe kwa sababu mwili wako umeshakuwa pombe tupu. Na kazi ile ngumu. Lazima akili iwe timamu na mwili uwe sawa sawa. Unaona jinsi unaona sio kwa sababu steering siku hizi mambo yake ni tunatumia upepo ile gari. Lakini tu kitu cha msingi ni kwamba umakini na unakuwa uko sawa sawa. Lakini wewe pombe hizi zimekuzidi. Nataka sana nikuchukue. Sasa haya hiyo mada tunaiacha. Sawa bwana?
Sema uchoniitia, sitaki maswala yako kijinga jinga.
Ndugu yangu ndo hata salamu. Ujue salamu ni ibada.
Za saizi uko potoka kwanza.
Salama sijui hapo kwenu hapo.
Si tuko poa tu.
Samahani lakini mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Naomba tafadhali usije ukamwambia Tila jambo hili.
Kumbe unajua uliyofanya sio mazuri eh? Ndio maana ukaamua kuja hapa kuja kujibembelesha msamaha, si ndio hivyo?
Sio kama sio kizuri. Ni kizuri tu ila wewe mwenyewe kwa sababu umekataa. Na kama umekataa siwezi nikakulazimisha jambo hili kukuita kwangu mimi wewe. Nimekwambia umekataa, kwa hiyo mambo hayo tuyaache hivi hivi. Usije ukamwambia Tila kwa sababu Tila mimi ananiamini na tunaaminiana. Kwa hiyo haina sababu ya kuendelea kugombana wakati kitu cha msingi tu.
Sawa, nitajifikiria nimwambie au nisimwambie.
Basi nitashukuru. Mimi niache niondoke.
Haya, salimie.
Haya.
Karibu.
Asante.
Pole marahaba, pole najua.
Shikamoo. Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia mama yake Sabina. Sijui nimemkuta.
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Mogera, ni mtoto wa Mzee Toboa. Naishi hapo.
Wewe mtoto wa Mzee Toboa?
Mimi mtoto wa Mzee Toboa.
Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo kwanza. Mzee Toboa yeye huyo huyo unamjua mimi kwa kitongoji hichi cha Ununio.
Mimi ni mtoto wa Mzee Toboa.
Bwana we. Huyu mzee kivuruge wa Ununio hii amekuwa kama Mchina. Yaani kila nyumba unavyoona mtoto, ukimwangalia mtoto mdogo tu anafanana na Mzee Toboa. Ukiangalia nyumba nyingine mtoto mdogo tu anafanana na Mzee Toboa. Kumbe na wewe mtoto wa Mzee Toboa, astaghfirullah alazim. Haya, lakini niseme sana kwa sababu nakusemea baba yako bure. Karibu.
Yaani unajua nashindwa kukuelewa kabisa kwa sababu mimi lengo langu la kuja hapa ni kuja kumuulizia mama yake Sabina. Lakini cha ajabu kwamba unashindwa kunipa majibu sahihi kuhusu mama Sabina, unaanza kumzungumzia mzee wangu kwa ubaya. Kimaadili haijakaa sawa hii.
Mimi nimemuulizia Mama Sabina, wewe ulitakiwa kunigea jibu kwamba Mama Sabina hayupo au yupo sehemu fulani, nenda utampata hiyo sehemu.
Unajua mimi naweza kusema nikaonekana kama mbea. Kwanza una moyo, una kolomelo, una kifua.
Kifua mimi ninacho na moyo ninao vile vile.
Tulia sasa hapo hapo. Tulia nikwambie. Kama utakwenda kuyamwaga, utakwenda kwa mwaga mwenyewe. Mimi ukinitaja na kuruka. Hapa bwana Mama Sabina hayupo. Kaondoka yeye na mwanawe. Hivi tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi, yupo huko Mtwara anaokota korosho huko.
Karibu Zakia.
Haya, asante, ndio nishakaribia. Kaka Mwachalika yuko wapi?
Kaka Mwachalika ametoka.
Ametoka ameenda?
Ameenda bichi. Kuna ishu ameenda kuifuatilia.
Amna lolote, kakako mnafiki na nyie wote wanafiki.
Wanafiki?
Haiwezekani mimi ndo nitoke kule nije niwaulize nyinyi vipi swala la kaka, ila nyinyi mmekaa tu hamji kuuliza kule.
Kama la swala la kaka ameenda kulifuatilia. Kwa hiyo mimi sijaona ubaya hapo, na wala usiwe na wasiwasi. Sisi mbona tuko pamoja na nyinyi.
Yule kakako mnafiki na masuala yake pia alikuwa ameongea leo ndo sijayapenda kabisa, kanivuruga kichwa.
Na sababu ya kuondoka hapa kuna kosa kubwa sana kalifanya.
Unajua unazidi kuniweka katika mabano. Yaani nashindwa kukuelewa kiukweli. Kwa sababu yani najiuliza ni kosa gani hilo kubwa ambalo mtu anaweza akalifanya kiasi kwamba akaikimbia nyumba yake mwenyewe na akaondoka.
Tulia. Tulia kama maji ya mtungini. Tulia nikupe dawa. Tulia uaguliwe. Mama Sabina amefanya jambo kubwa sana katika mji huu. Mama Sabina katembea na baba yako Mzee Toboa. Na ndio sababu ya yeye kuondoka hapa kwa aibu. Na kwa taarifa yako, yule Sabina yule ni dada yako.
Unajua yani leo ndo nimeamini kwamba wanga wabaya kusema ukweli. Yaani mimi nilijua baba yangu tu ndo ananipinga katika swala la ndoa yangu. Lakini kumbe kuna hadi majirani ambao hawataki mimi nioe.
Hapo na ndio maana mzee wako alikuwa hataki wewe muoe Sabina. Sababu anajua kabisa wewe yule ni mdogo wako, siji dada yako. Na ndio maana mzee alikuwa hataki nyinyi muoane. Aibu sura yake ataiweka wapi? Wewe umeona wapi? Baba akamuoe mama na mtoto akamuoe dada. Hiyo si aibu? Si laana hiyo? Kaka yangu mimi kakoswa na risasi chupu chupu. Kwa sababu ya mambo yenu ya kijinga upumbavu.
Mimi naona unazidi kunivuruga. Yaani sipo sawa kabisa kwenye kichwa changu. Na naona nikiendelea kukaa hapa ndo utazidi kunichanganya. Mimi bora niondoke. Yaani kiukweli sitaki kuamini kwenye maneno yako. Hem, ngoja mimi niondoke.
Mimi nakwambiaje wewe kama umechanganyikiwa, kama wewe utajua mwenyewe. Afu ndio Mogera yule. Ndio, yule ndio Mogera yule. Na nilikuwa namtafuta muda mrefu sana yule. Yule ndio Mogera mwenyewe yule. Aha, watoto alana bwana sisi hapa. Hapa nilikuwa na dukuduku. Nilikuwa dukuduku limenikaa hapa. Ningekufa kioro mimi. Ningeondoka na neno langu duniani. Sasa hivi niko mwepesi. Mwepesi kabisa, mambo shwari kabisa. Ha! Watakuletea balaa hapa, ndio maana jua linakuwa kali. Nilikuwa naenda wapi? Sina naenda huko, maana nishafadhaika.
Hamna bwana. Mimi mbona kakaangu yuko pisi? Hata hivyo, mbona wewe kakako mdogo hajaenda baharini?
Yule yuko bize na mambo yake mengine, mara aende mara siende, ndo alivyo hivyo kila siku. Kwa hiyo mimi simfuatilii sana yule.
Ah. Sikia Zakia, nikwambie, usijali. Kakangu ndo ametoka hapa ameenda bichi kumtafuta. Natumaini punde tu atarudi.
Sawa, nimekuelewa. Ila huyo kakako akirudi, muje kule nyumbani tuangalie. Maana mchana kutwa tumekaa pale, labda kaka atarudi hapa, atarudi hapa. Hatuelewi. Ndio tungoje ngoje huyo kakako akirudi hapa tumsikilize anasemaje.
Sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Familia, familia mwanangu tajuta. Kuingia.
Naam.
Nimekuja mimi nimefika humu ndani kwa sijakukuta. Tabu yako yale yale pombe yale.
Kweli kaka. Jana uli muda mbaya sana. Si saa 8, si saa 7:30, lakini nilikamatwa na sungusungu. Hapo basi haya. Bahati nzuri ananijua mimi sio mhalifu. Kwa hiyo nimelinda nao, nimezurura nao, nimezurura nao, bai kama saa 11, 11 hivi wakaniachia.
Sasa hatari.
Wanajua mimi mlevi tu, maskini na Mungu, sio mwizi wala nini.
Wewe mtoto wewe, mimi nakwambia wewe. Yaani wewe unanitia mimi homa bila sababu. Nitapata mipresha bila sababu mimi kaka yako mimi nakutegemea guruguja wewe mdogo wangu. Mama mdogo wewe pombe hizi kwa nini upunguzi? Sio uache, basi alau kupunguza. Umeelewa?
Ndio.
Sasa nilikuahidi. Mimi kuja na mgeni toka jana. Sawa bwana. Huyu ndio shemeji yako mpya.
Eh? Shemeji.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.